Nashukuru sana naye hongera kwa kazi ya leo.
Shukran, shukran.
Sawa, tuzungumzie mchezo husika. Umetangaza magoli 5 kwenye mchezo wa leo. Tuambie kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa kwa dakika 90 zote.
Oh, nimekuwa na bahati kwanza tano tano hizi, walipata magoli 5 Zanzibar, nitangaza mimi hapa, walipata magoli 5 kwenye mzunguko wa pili ambayo ilikuwa mechi ya kwanza kwa Yanga dhidi ya Hausung ile ya Njombe.
Yeah.
Nilikuwa mimi leo tena 5. Inaonekana kama matano ananipenda mie.
Ukisikia wananchi watakuwa wanasema Kabombe atangaza.
Naona kama matano matano ananipenda, lakini pia wakati anatambulishwa hapa Joseph Guede, mimi nilikuwa natangaza hiyo mechi ambayo yeye alitambulishwa kucheza, lakini leo anafunga kwa mara ya kwanza anatangaza mimi.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kama kuna coincidence fulani hivi, kana kuna vidoti doti vinaunganisha unganika hivi.
Kawia. Yeah.
Unaona vitu kama hivyo. Lakini pia mechi ya kwanza kucheza Augustine Okra kule Zanzibar nilikuwa natangaza mimi, lakini mechi ya kwanza Augustine Okra anacheza anatoa assist 2, maana leo katoa assist 2 zote akifunga mtu mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo niweza kusema dirisha dogo kwa Yanga leo kama limeanza kuwalipa hivi, kwa sababu assist 2 alizotoa Okra amefunga Joseph Guede. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni usajili umeanza kuwalipa, lakini pia goli moja kafunga Shehani na yeye pia usajili dirisha dogo, lakini Mzize anaonekana na yeye kama anataka ufungaji bora kwenye michuano hii, maana mchezo wa kwanza kwenye zile 5-1 alifunga matatu, leo kafunga moja, kwa hiyo ana 4.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kwamba anazidi kuongeza na yeye nafasi akiwaacha wenzake ambao na wenyewe wanafunga kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo ni kwa namna moja au nyingine ni kama bahati ambazo zinakutana na mimi, lakini mchezo kwa kweli ulikuwa upande mmoja. Unajua bana, Polisi Tanzania ilikuwa ni swala tu atafungwa magoli mangapi, lakini ulitegemea wafungwe kwa sababu ya kiwango cha Yanga na Polisi inatofautiana sana. Polisi Tanzania kwa sisi wadau wa championship tunajua kule hali yao si nzuri sana. Kwenye michezo 22 wamecheza mpaka sasa hivi wako kwenye nafasi ya 8, wana alama 29, ni chache sana kwa sababu alama zake 29 yeye tofauti yake na Ken Gold ambaye yuko nafasi ya kwanza mwenye alama 50 ni karibu alama 21. Sasa alama 21 ni michezo 7. Michezo 7 hiyo ligi ya championship imebakiza michezo 8. Sasa akishinda zote hizo 7 ndo anafikisha 50. Sasa Ken Gold atafunga zote 7 ili watai pale juu. Na hao wengine je wapo katikati? Unajua kule upinzani ni Ken Gold, Biashara na Pamba. Alama 50, 49 kwa 47. Kwa hiyo kutokana na nafasi ambao wapo wenyewe wana maintain tu wasishuke daraja, wajipange kwa msimu ujao. Kwa hiyo ni dhahiri huwategemei watu kama hao waje wawafunge Yanga. Mpira una mambo mengi, unadunda, lakini sometimes kwenye maji pia udundi. Kwa hiyo si kila mahali mpira unadunda. Yes, unadunda lakini sio kila sehemu. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la wao pengine kuangalia wasifungwe magoli mengi, lakini kwa bahati mbaya sana ndio hivyo, makipa wamegawana magoli, mmoja matatu, mwingine mawili. Lakini kasi ya Yanga iliongezeka sana kipindi cha pili kutokana na sababu waliofanya, waliingizwa vijana ambao wana hamu, wanataka kumuonesha mwalimu kitu. Lakini kuna kitu kidogo nimekiona, sijui kama wengine wamekiona. Ukitazama michezo uliopita wa KMC, namna Kibabage alivyokuwa anacheza na kupiga zile cross, unaona ni cross za hatari ambazo zilikuwa zinakosa tu watu wa kuziunganisha. Sijui kama wengi waliona, lakini leo ndio alichokifanya pia Kibwana Shomari. Kuna cross fulani hivi wanazipiga hatari sana zile. Nadhani kuna namna pengine labda ni mwalimu amewafundisha namna ya kupiga zile cross ya. Kwa unaona cross nyingi, kwa mfano Kibwana amepiga cross nyingi kuliko, naweza kusema kuliko mawinga waliocheza, kwa sababu amepiga cross 4 Okra, 2 magoli, moja ilipita mtu hajagusa na nyingine iliishia njiani. Lakini Kibwana amepiga cross zaidi ya 4 na yeye ni beki. Kwa hiyo unaweza kuona kuna namna fulani hivi Yanga kuna mfumo fulani hivi wanaotengeneza wa kutegemea cross nyingi kutoka kwa mawinga. Ina faida na hasara zake. Faida ni kwamba wakati beki anapiga cross wanaokuwa katikati wanakuwa wengi, kwa sababu hadi yule winga sasa alotakiwa kupiga cross naye yuko ndani. Hasara ni kama ikiokolewa ikapigwa counter attack, mnakuwa mko wachache nyuma. Kwa hiyo nadhani kuna mfumo fulani hivi mwalimu anataka kuintroduce kwenye kikosi cha Yanga. Pengine kadri mechi zinavyozidi kwenda mbele, huenda tukaona mfumo mwingine wa Yanga waki apply kwenye michezo yao. Kwa hiyo ilikuwa ni swala tu la kuangalia Yanga watashinda goli ngapi, basi wakionyesha ubora wao, ukongo wao. Tusahau pia Yanga ni bingwa mtetezi, kwa anatetea kombe lake ambalo alilipata kule Tanga kwenye mechi dhidi ya Azam. Yuko kwenye njia nzuri sasa, ameingia kwenye hatua ya 16 bora. Tusubiri kule, kwa sababu naye anasubiri mtu pale ya kucheza naye, akakutana naye, maisha mengine yanaendelea.
Sawa, licha ya Polisi Tanzania kupoteza mchezo, lakini kuna maeneo labda ambapo walionyesha upinzani mkubwa sana kwa Yanga, ilikuwa inawapa ugumu au kufunga.
Unajua mtu akifungwa goli 5 ukisema kuna mahali Yanga walipata ugumu, inakuwa ngumu kidogo. Mara nyingi timu inaweza kufunga goli nyingi lakini ukamsifia kipa.
Kwamba asingefanya save huenda angekuwa mengi zaidi ya hayo. Kwanza ilikuwa ni mitatu, ule mmoja ndo kwa bahati mbaya ukanyaga vibaya akauacha nyuma, ile ambayo ndo lingekuwa goli la kwanza kama angefunga. Yaani nilivyoona tu alivyokosa nikasema ule anaweza akafunga. Anajua namna ya kujiposition, kwa hiyo kama mawinga watacheza vizuri kama wanavyocheza, kwa maana alivyokuwa anacheza Okra, nikahisi ule anaweza kufunga, na kweli akafunga kwa sababu Okra alikuwa na consistency ya kupiga zile cross. Kwa positioning wise yuko vizuri. Sasa sisi tulishazoea washambuliaji ambao wanachukua na mipira wanaenda nafunga, yani Kagere, Okwi, Mayele na yani tulikuwa tumetoka kwenye mfumo wa striker wale wa kina Tambo. Yani unajua Tambo huwezi kumchukua sijui kaeka kifuani kapiga mtu kanzu, Tambo alikuwa anaweza. Wewe ukileta kwenye box tu yeye ana mali. Kwa tulikuwa tumeshaanza kuwasahau wakina Tegete, akina Tambo tulikuwa tumeshaanza kuwasahau. Umeelewa? Sasa taratibu ndo tumempata tena mtu mwingine wa hiyo type. Yani Gede sio mtu kwamba atachukua kijiji akusanye watu tano akimbie nao apige, we mpe amalize shughuli. Ndio nilichomuona kwa kifupi yani.
Lakini magoli ambayo amefunga ni ya kichwa yote.
Yes, ni position. Kwamba kati anafunga mabeki walikuwa wapi wasiondoe. Sasa ile ni akili pia. Ndio unajua usimame wapi. Ndio maana kuna mastriker wengi wanakuta wanakabwa ndani ya sita. Hapa kwenye kipindi cha pili unaona Mzize nafasi mbili amepokonya mpira, yuko karibu na goalkeeper. Yaani kwa sababu sehemu alipokuwa na mabeki walikuwepo, kwa hakuwatoroka. Kwa kutoroka na kukaa peke yako hiyo ni akili. Yaani sio uzembe wa mabeki, yani ni akili ya mshambuliaji.
Hauioni pressure kwa upande wake?
Sio ni pressure yoyote. Mtu ameshaanza kufunga na yeye kama mwenyewe alivyofanya, ameondoa nuksi zote.
Nasafisha.
Kafuta kapangusa.
Kafuta nuksi zote, balaa na mikosi na nini, yote ameshavuta kwamba sasa ndo anaanza shughuli.
Maana miko mengi, mara misumari, mara nini, akaanza kuzungumzwa
Ndo ameshaiondoa. Kwa hiyo pengine tunaweza tukamuona vizuri kama wanaomlisha wakigundua namna ambavyo anajua positioning, anaweza akafunga. Ni striker. Striker wala mimi kwangu wala sioni kama kuna shida yoyote kwake. Ni vile tu alikuwa hajafunga, kwa hiyo lazima watu wazungumze. Ndio maana hata striker wote akiwa mgeni hapo asipofunga watu kidogo, hasa kwa hawa magiant, asipofunga tu wamekamatwa, sio wameshikishwa, wamedanganywa, wamepigwa, wameagiza online, yani si umeelewa eh?
bwana. Kaagiza.
Ukishafunga basi watu wote wananyamaza.
Sawa. Kabombe, tumalizie kwenye hili. Tunafahamu tarehe 24 au Young Africans watakuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa, lakini pia na Simba hivyo hivyo. Pengine una lolote la kuzungumza kuelekea kwenye michezo hiyo na umuhimu wa michezo hiyo kwa hizo timu zote mbili ambazo zinawakilisha Tanzania?
Kiukweli ni michezo muhimu sana. Tunajua tutaanza Ijumaa na Simba, tunatakia kila la heri. Ni standard ya Simba, yani kiwango cha ASEC ni kiwango cha Simba, na imani hawajapishana ASEC wanatoshana, lakini pia tunajua mtu ambaye alikuwa hatari pale ameshaondoka.
Inatoshana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.